Hapa ni nje ya ukumbi ambao ndani yake ndimo kunakofanyika uchaguzi wa viongozi wa wafugaji katika ngazi ya mkoa. Na kabla ya uchaguzi huu amefika hapa mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando kufungua uchaguzi huu.
Migogoro ya wafugaji na wafugaji, wafugaji na wakulima, twende tukaimalize. Inawezekana, inawezekana. Tumie fursa zilizopo CRDB na NMB. Tayari tuna mwongozo kuhusu uanzishwaji wa mashamba ya malisho. Tunaomba mwelekeze nguvu zenu huko. Sisi wilaya ya Morogoro tayari kuna maeneo ambayo tunapambana tuyapate, tukaanzishe mashamba darasa ya malisho, ambapo kule tunataka watu waje wajifunze kwenye wilaya yetu ni namna gani kwa kushirikiana na mabenki tunaweza tukafanya kilimo cha malisho. Using'ang'anie ng'ombe mpaka anakongoroka anakuangukia nyumbani kwako, alafu unajiona shujaa. Wewe utakuwa mfugaji wa hovyo. Sisi kama wilaya ya Morogoro tumeamua kwenda kuanzisha maonyesho ya mbuzi ndani ya manispaa ya Morogoro, na eneo ni katikati ya mji, sio nje ya mji, kwa sababu stendi ya Mafiga iko katikati ya mji. Lakini ili kufanikisha hilo, nitumie mkutano huu kuwakabidhi chama cha wafugaji wilaya ya Morogoro jukumu la kuratibu na kuendesha eneo lile. Endapo itatokea tunapata changamoto za ukame, tujitahidi sana sisi viongozi kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanachama wetu wanabaki katika hali ya amani na utulivu. Zile tabia za kusema kwamba heri mtu afe ng'ombe asife kama inavyosemekana zimepitwa na wakati.
Mimi naitwa Joshua Lugaso Makukula, ni katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Leo tulikuwa kwenye uchaguzi wa Chama cha Wafugaji mkoa wa Morogoro, kuchagua viongozi wa mkoa, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake, kwa sababu chama cha wafugaji ipo ngazi zote na tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, kuchagua viongozi katika ngazi za mkoa na ngazi zingine ya wilaya wameshamaliza, tuko kwenye ngazi ya mkoa. Kikubwa ambalo sisi kama viongozi wa chama cha wafugaji ambao hata leo tumesisitiza kwenye uchaguzi, swala la migogoro au mifugo kuingia katika mashamba na zile kauli ambazo zinasemwa za zamani kwamba mfugaji anasema bora afe mtu lakini ng'ombe ale majani. Kwa kweli hizi ni kauli za kuuzi na hazikubaliki. Kama vile viongozi wa chama cha wafugaji tunasikemea, kwa sababu kuna jamii, kuna wafugaji wachache wakorofi, na hao wakibainika basi swala la sheria itafuata mkondo wake. Lakini nitumie nafasi hii kwamba wakulima mkoa wa Morogoro safari hii kwenye kiangazi hii iliyopita walibeba sana wafugaji, wameona kama ndugu zao kwa kuwauzia malisho ya mabaki ya vyakula za mazao yao. Kwa hiyo wametuokoa. Kwa hiyo imetufunza na imetujengea urafiki zaidi kati ya wafugaji na wakulima wa mkoa wa Morogoro. Jambo jema sana.